Siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie kwa sababu usingefika Ikulu usingekuwa balozi nganyo kwenye mwani. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishi. Sasa mimi sitaki mtu yote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki. Mpango akasema anani, ehe, ina hiyo ni kweli si kweli? Wako oh, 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 oh. Akawafukuza, lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Juu uamuzi hakuna. Mi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mi na paracetamol ikatengenezwa hapa Tanzania na watu wakapona, na kanuni za kidunia zinasema branded medicine na generic medicine zinapaswa kuwa hivi. Kule unanunua jina, unanunua dawa. Tunashindwa kununua teknolojia na tukawekeza kwenye viwanda vya kutengeneza paracetamol Tanzania, dawa ya kuondoa maumivu. Tunashindwa, pesa kidogo. Wale watu wa MSD wanaka kiwanda kao kakeko kale kanayumbishwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu CCM mtandao na genge lao ndio wameshika, sio biashara ya makaa ya mawe, madini, almasi, dhahabu na kila kitu. Wameingia hata kwenye sekta ya afya, wao huko ni wanufaika. Hapo kati kuna madalali wanaofanya biashara ya kununua dawa nje. Hata serikali inalazimishwa inunue dawa kwa madalali, na dawa ya dalali imeshaweka cha juu, haiwezi kuwa nafuu kwa Mtanzania. Hawa wanajua, ndio maana hawataki kujenga viwanda vya dawa. Hata vile vinavyojengwa na watu binafsi wanavikaba. Kwa mfano hapa Tanzania ni rahisi kuagiza dawa iliyokamilika kamili ikaja Tanzania bila kodi, lakini ngumu sana kununua ingredients, vile viungo tofauti tofauti tukavileta Tanzania alafu tukaviunga tukatengeneza paracetamol. Hii ni ngumu zaidi kuliko kuagiza dawa kamili Panadol. Si kama mnanielewa? Yani hapa Tanzania ndio taifa la hovyo kabisa, sio taifa la hovyo, ni viongozi wa hovyo kabisa wasioona mbele kwamba ni ngumu kuagiza kwa Kiingereza sema ni active pharmaceutical ingredients, vitu vile ambavyo unakunywa unavichanganya changanya unapata paracetamol, dawa ya maumivu. Ni ngumu sana hapa Tanzania, vikwazo ni lukuki, ila ni rahisi kwenda kununua dawa ishakamilika, imetengenezwa India, unaileta unampatia mtu anywe. Kwa siku India wakikataa kutuuzia dawa tumekwisha. Wanyakyusa wanasema tufuile nyambala. Wanaume tumekwisha, na wamama wote na watoto wote. Ili halikubaliki, halikubaliki, halikubaliki. Na nitawaonyesha baadaye kwamba inawezekana kuanzisha viwanda vya madawa. We just need to make a decision. Asubuhi itakuwa. Hawa ni wadhaifu. Kama ameshindwa juzi kuvunja mtandao kwenye mkamati kuu, akageuzia akabadilisha gia angani, wakajifanya wanabadilisha kanuni za uchaguzi, ataweza kusimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano? Mama Samia hawezi. Serikalini wanajua mimi nilikuwepo, wanasema shida iko juu. Usalama wa taifa wanajua, wanasema shida iko juu. Vyombo vya ulinzi na usalama wanajua, wanasema shida iko juu. Hawezi kufanya uamuzi. Mama Samia alikuwa na Magufuli. Magufuli alikuwa kichwa ngumu, umeelewa? Alikuwa kichwa ngumu, akisema nataka hili, nataka hili, linakuwa. Na ndio maana kuna vitu mnaviona leo tunajivunia havikufanyika kirahisi. Ilitaka mtu mwanaweza kufanya bold uamuzi. Mama Samia hawezi, kashindwa. Malaria dawa iko pale, kashindwa. Mi na ushahidi, kashindwa. Viuatilifu hai ambavyo havisababishi kansa, mkapulize kwenye mazao yenu, ameshindwa. Twende ile nini wanaita mbolea hai, ili mpulize mazao yakue, tusipate shida, ameshindwa.
Udhaifu tu, wanafanya hivi na wanamdanganya sana. Siwaambii maneno ya kina, bali siku kidogo tuzichape Ikulu, siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie, kwa sababu usingefika Ikulu usingekuwa balozi nganya nganya. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishi. Sasa mimi sitaki mtu yoyote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki. Mpango akasema ana ehe, ina hiyo ni kweli si kweli? Wako oh, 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 oh. Akawafukuza, lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Juu wa kuamuzi hakuna. Mi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mi namwomba tu astaafu kwa heshima, atuletee watu wengine wanaoweza kufanya uamuzi kwenye nchi yetu. Ukisema inakuwa ndio, kisema ndio ndio, hakuna mambo ya kufanya fanya hivi. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hakuna uamuzi juu, wadhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo tunaunga kiwanda kinatengeneza dawa zote. Tunatengeneza dawa za maumivu, tunakuja hapa tunatengeneza dawa za antibiotics, unaelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali, lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye partnership, sisi tunawekeza fedha, mtaji tunao, tuweke hapa, tutengeneze ile kiwanda, litengeneze dawa innovative. ARV zinaweza zikatengenezwa hapa. Hawa wanataka wapewe hela za bure za msaada za wafadhili ili wazipige, mnielewa? Lakini kumbe inatakiwa tuweke viwanda hapa ili waviu wapate dawa hapa, hawataki. Siko nanielewa. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa homa ya ini, na hapa natoa rai kwa Watanzania wote, ugonjwa wa homa ya ini ni mbaya kuliko ukimwi, ila una chanjo, na ukishapata ugonjwa wa homa ya ini hauna tofauti na mvivu, kwa sababu wote mtatumia dawa za kufubaza makali ya magonjwa hayo, ARV. Lakini nauliza swali, hivi tumeshindwa sisi kutengeneza kiwanda hapa cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini, tuchome watoto wetu, vijana wetu na watu wetu wasipate maambukizi ya homa ya ini? Then tutakuwa na mzigo mkubwa wa ukimwi upande mmoja na mzigo mkubwa wa homa ya ini. Tutaweza? Hatuwezi. Lakini mbona tunaweza kufanya kiwanda hapa? Hawataki. Kona kona hii, kona kona hii, kona kona hii, kona kona. Dawa za ukimwi inawezekana kutengeneza hapa. Hizi nimesema antibiotics za maumivu zote, hata dawa za moyo na zingine ni tiba asili zinatengenezwa mpaka zinafika at innovate, yani level innovative, yani level ya juu kabisa ya ubunifu kuondokana na magonjwa ya moyo. Kisukari kina dawa ndugu zangu, kina dawa kisukari. Mi najua, nimeona utafiti, ukitazama teknolojia ya India, ukitazama teknolojia ya kwengine, unaunganisha, unakuwa unagonga chai. Kuna chai kiungo, ukigonga hiyo inakuzuia usipate kisukari na inakiondoa kisukari kama unacho. Ipo. Mi inaniuma kwa sababu hivi vitu navijua viko, ila serikali haitaki kuleta. Sasa nataka waende wakibisha pale, watakuwa wamenipa mi nafasi ya kujibu yale ninayoyajua, ili isiwe mi nimetoa siri, ila wao wamefanya niseme. Na wakikaa kimya, hii ni kweli, na nitawataja kwa majina wote. Tumekaa kwenye vikao, wanagoma, hawataki, wanataka dawa za bei kubwa za moyo, dawa za bei kubwa za mifupa, dawa za bei kubwa, chanjo tununue kutoka nje, wakati zinaweza zikatengenezwa hapa. Mi sikubali. Sasa tukimbie chapchap, twende nyingine, niwarudishe tena mwangalie pale nyingine, twende hapa, ndio nyingine ni bima ya afya. Sasa bima ya afya hii tunafanyiwa mzaha. Nimejaribu kuchukua point kama saba hivi, kwa nini hawako serious kwenye bima ya afya.
Bima ya afya. Pointi ya kwanza, bima ya afya ni jambo la kisayansi, sio jambo la longolongo. Unaenda unadanganya watu kwenye mikutano ya hadhara kule, tuleta bima ya afya kwa wote. On what basis? Sasa la kwanza ambayo ni pungufu kubwa kwenye bima ya afya ya sasa hivi na hata hiyo unasema inayokuja ni kwamba kazi ya kisayansi ya kiutafiti kwenye eneo la bima tunaitwa actuarial, yani actuarial science, ule utafiti wa kina katika sekta ya bima na mifuko ya bima haijawahi kukamilika iliyo inayotueleza namba zikoje, uhalisia wa Tanzania ukoje, umenielewa? Na zile ambazo zimefanyika zimefanyika in piecemeals, unajua vipisi vipisi. Kwa hiyo huu mfuko wetu wa NHIF leo hii ukiuliza on what basis, ni katika msingi gani wa kitafiti unaotoa uhalali na ushuhuda wa huu mfuko kuendelea kuishi kwa mafanikio? Hakuna. Wamekaa watu pale wanajifungia ofisini, wanapigapiga hesabu, wanaangalia dawa shilingi Panadol shilingi ngapi? Shilingi hii hapa. Kwa hiyo kama tukimwambia huyu atoe hela fulani, alafu akija akanunua Panadol tayari unaona tumepiga hela hapa juu. Ndio thinking yao ilivyo. No, it's purely science. You have to focus on the numbers. Uelewe tuna watu wangapi, tuna magonjwa gani, unielewa? Na iwe detailed. Kiingereza nasema evidence based actuarial studies and findings. Kwa Tanzania hatujafanya. Mbili ni ukosefu wa tofauti katika muundo wa malipo. Kwani si unanielewa hapo? Ya makundi tofauti tofauti. Kwa mfano wanasema hivi, tuna makundi tofauti tofauti. Kuna watu wameajiriwa, si ndio? Kuna watu wameajiriwa serikalini, kuna watu wameajiriwa sekta binafsi, sekta rasmi. Lakini kumbuka kwa mfano huko serikalini, kwa maana ya taswira pana ya government, kuna watu wameajiriwa ndani ya serikali kuu, kuna watu wameajiriwa bungeni. Hizo bima tofauti hizo nakwambia. Haya, halafu kuna wale wa CHF, hata kama wanasema ile iliyoboreshwa. Halafu kuna watu hawako serikalini, hawako sekta binafsi, yani wako tu katikati hapo. NHIF haijaweza kutambua makundi hayo tofauti na tunayapangiaje bei zake, thamani zake, na tutatoaje huduma za bima kwa watu hao.
Hii ni part 2, Humphrey Polepole akielezea namna gani wana CCM mtandao wanavyopambana kuzuia mambo yasiende vile yanavyotakiwa kwenda ili wajipatie faida. Amefika mbali na kusema kwamba siku moja ilibakia kidogo wasichape pale Ikulu kwa sababu kile anachozungumza viongozi wengine ambao husiana na CCM mtandao wanavikataa kwa namna moja ama nyingine. Ilifikia hatua mpaka wakataka kuzichapa Ikulu mpaka Mpango akaamua kuwafukuza hawa watu ambao wanakataza kila jambo, lakini mwisho wa siku bado CCM mtandao wana nguvu kubwa, ndio maana wanaendelea kusumbua nchi mpaka wakati huu. Hata madawa ambayo inawezekana kutengenezwa kwa hapa Tanzania bado inakuwa ni wakati mgumu kutengeneza kwa sababu wanazuia vikali inapotokea hoja ya kutengeneza au kujenga kiwanda cha kutengeneza madawa hapa Tanzania, kwa sababu kama itajengwa kiwanda cha kutengeneza madawa hapa Tanzania wataingia hasara kubwa, hawatopata faida kwa sababu tayari nchi itakuwa ina madawa yake na kusupply itakuwa ni rahisi nchi yenyewe, nchi serikali yenyewe kusimamia, lakini mwisho wa siku wanazuia hayo mambo ili waweze kujipatia faida.